Nitampa nafasi ya kuongea, utamsikiliza. Karibu mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili. Huenda umeshawahi kushuhudia watu mbalimbali wenye nguvu duniani, lakini uwezo wa Enoch ni wa kipekee sana. Mwanaume ambaye anatokea Tanzania aliyefanya maajabu ambayo wengine walibaki mdomo wazi. Mwenyezi Mungu ametuumba na uwezo tofauti tofauti, lakini uwezo wake umewashangaza wengi. Kwa nguvu alizonazo, ukijichanganya umekwisha. Ni vile tu hatujapata muda mrefu wa kukaa naye na kufanya mambo mengi, lakini anafanya zaidi ya haya. Na kingine, mpenzi mtazamaji, usije kujaribu kufanya vitu hivi kwa sababu ni hatari kwa maisha yako. Najua utakuwa unajiuliza maswali mengi juu yake. Mimi sina la kusema, twende tukamsikilize ana lipi la kusema.
Kwa majina anaitwa Martin Luther. Nimezaliwa Singida mwaka 1994 katika wilaya ya Iramba na Kiomboi.
Familia yenu,
Familia yetu mimi ni wa mwisho katika watoto 9 katika familia ya mzee Martin Luther.
wewe unafanya shughuli gani ambayo inakuingizia kipato?
Shughuli ambayo inaniingizia kipato kiukweli, kwa upande wangu mimi bado ni changamoto, kwa sababu bado sijapata kazi rasmi.
Baba na mama wote wapo.
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo unaweza kuvifanya ambavyo mtu mwingine akiviona au akivisikia inakuwa sio kawaida kwake kufanya au sio kawaida kwa watu wengine kufanya isipokuwa wewe una uwezo wa kuvifanya?
Mimi naweza kubeba pikipiki, naweza kuinua gari, naweza kuvuta gari kwa meno na baadhi ya vitu vingi tu kama
Boga twenzetu. Basi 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 basi.
Ndoo unaibeba vipi?
ndoo ikiwa ina zege, alafu ndoo unajaza zege unaibeba kwa meno, alafu na mtu akiwa amekaa juu.
Ndoo unabeba kwa meno? Ndoo unaibeba kwa meno?
Yeah, na mtu akiwa amekaa juu.
Vitu vingine?
Vitu vingine vipo, vitu vingi tu ninavyo ambavyo naweza nikakuonyesha.
Yeah, sasa nahitaji kufahamu mara ya kwanza kujijua wewe kama una nguvu kiasi hiki ni lini na ilikuwaje? Historia fupi tu ya maisha yako.
Yaani kama kitu unakiweza unaweza ukakifanya, kwa sababu kama uwezo wako umefikia kubeba tofali utabeba tofali. Kama uwezo wako umefikia kubeba kitu hichi utaweza kubeba kitu hichi. Mtu mwenye nguvu unaweza ukajitambua tu ukaona mbona mimi na nguvu naweza kufanya hichi na ukaweza pia. Yeah.
Sasa ndo nahitaji sasa kufahamu siku ya kwanza ulibeba kitu gani?
Siku ya kwanza
Na ulikuwa na umri gani?
mimi vitu nimeshaanza kuvifanya toka nikiwa bado mdogo, mpaka nimekuja kujitambua, nimekuwa mtu mzima kwamba naweza kubeba pikipiki, naweza kuvuta gari kwa meno, pia naweza nikafanya jambo lolote lile ambalo lipo ndani ya uwezo wangu naweza nikalifanya.
Ni mwaka gani tangu mtoto, ni mwaka gani ulianzia na umri gani?
Mimi toka nimeanza kujitambua kwamba na nguvu toka nikiwa na umri wa miaka 7, kwa sababu kijiji nilichozaliwa ilikuwa ni uhaba wa maji.
Miaka 7.
Yes.
Okay. Yaani haujatupa picha halisi sasa uhaba wa maji kivipi? Ulikuwa unachimba kisima au kwa sababu ya nguvu zako au?
Maji nachota mbali, alafu kitu ninachokibeba nikiwa bado mtoto mdogo.
Okay. Ulikuwa unatumia ndoo ya lita ngapi?
Yes. Ndoo ya lita 20 nikiwa na umri wa miaka 9 ndo nilikuwa nabeba ndoo. Yes.
Okay. Sasa napenda kufahamu tukio sasa ambalo ulilifanya kubwa ukasema yes, mimi sasa najiona kabisa nina nguvu. Ni tukio gani na ilikuwa ni mwaka gani na ni sehemu gani?
Unajua nakumbuka ilikuwa mwaka 2017. Kuna watu niliwashangaza pale Dodoma pale. Kuna mto mmoja hivi ulikuwa umejaa maji, lakini maji yake sio yanakimbia spidi, maji yake ni ya taratibu. Nilikuwa nipo na pikipiki, ni maeneo ya Dodoma, wilaya ya Mpwapwa. Mto huo unajulikana kwa jina la Godegode.
Godegode.
Yes. Nilikuta watu wanavusha pikipiki, na mimi hela ya kuwapa wale jamaa nivushie pikipiki nilikuwa sina.
Kwa sababu mimi najitambua nikiwa kama Enoch Martin, kijana mwenye nguvu. Basi nilibeba hiyo pikipiki na kuivusha. Kiukweli wale jamaa niliwastaabisha.
Ulikuwa peke yako?
Nilikuwa niko peke yangu.
Ulibeba peke yako?
Kwa sababu pikipiki ilikuwa kutokana na safari nilipotoka ilikuwa injini bado ya moto pamoja na exhaust. Nilisubiri ipoe. Basi ilipopoa pale nikaivusha mimi mwenyewe kwa kuibeba kwa mikono yangu miwili. Yes.
Ratiba yako ya kila siku ikoje? Yani kuanzia kwenye kuamka mpaka yani asubuhi ile mpaka jioni. Ratiba yako imekaa vipi? Watu wanahitaji kufahamu.
Muda wangu wa kuamka ni saa 12 hata saa 11.
Baada hapo unafanya
Naweza nikaamka kutokana na kitu ambacho labda naweza kusema leo nimepata kazi, inategemeana kazi na umbali gani, au naweza nikaamka saa ngapi. Yes.
kwa siku huwaga unakula milo mingapi?
Kutokana na hela ambayo ninayo. Kutokana na hela ambayo ninayo.
Kwa hiyo ilishawahi kutokea siku imepita kabisa bila wewe kupata chakula?
Kama huna hela unaweza kupita siku.
Sasa na
Ila utakula lakini utachelewa.
kwa hiyo hapo ilishawahi kutokea hiyo?
Ishawahi kunitokea mara nyingi tu.
Uhusiano wako wewe na watu ambao na majirani uko vipi?
Kiukweli mimi naishi vizuri na watu. Alafu kuna kitu kingine ambacho sikipendi katika maisha yangu, kuonewa kwa mtu. Yes, ndio kitu ambacho sikipendi.
Ulishawahi kumtetea mtu?
Wengi tu, sio mtu, nishawahi kuwateteaga wengi tu.
Sasa kutokana wewe ni kijana ambaye una nguvu, unafahamu mtu mwenye nguvu anaweza akatumia nguvu zake kujilinda, kujiprotect na adui. Ulishawahi kukutana na kitu chochote kibaya kikitaka kukudhuru na wewe ukapambana nacho?
Ishawahi kunitokea ndio.
Ilikuwaje? Hebu tupe historia fupi kidogo.
Hiyo historia fupi kwamba kupambana na watu. Unajua kwamba mtu hata kama anakuja kupambana na mimi kiukweli tu ajipange.
Ajipa.
Sababu mimi sijui hata nikwambiaje rafiki yangu. Mimi najijua kwa sababu mimi sipendi ugomvi. Yes.
Sasa ndo tunahitaji tufahamu hiyo siku mtu alivyokuwa anakuja kupambana na wewe au wewe ulivyokuwa unapambana naye ilikuwaje na sababu ilikuwa ni nini?
Walikimbia sababu ni mambo madogo madogo tu, unajua sisi binadamu. Yes.
Uweze kutudokezea kidogo tukafahamu?
Mahusiano tu, vitu vya kawaida.
Ilikuwa issue ya mahusiano. Sasa ndio tuambie sasa ilikuwaje?
Ai. Hamna mambo ya kawaida.
Mambo ya kawaida. Basi sawa. Sasa wewe ni vitu gani ambavyo unahisi ukifanyiwa vitakuimarisha zaidi kufanya mambo mengine?
Kiukweli mimi nahitaji nipate support. Najua Tanzania wananisikia. So hata Tanzania kiukweli kiujumla watu wengi wananiangalia kupitia media. Kiukweli ningependa nihitaji nipate support kwa mtu yote atakapoguswa na mimi. Yes.
Huwaga unakulaga chakula kiasi gani ambacho unajua hiki una uwezo wa kukimaliza?
Chakula. Chakula nakula kile ambacho kipo.
Yaani kwa wewe hapo kwa uwezo wako unamaliza kilo ngapi labda za ugali wenye unga kilo ngapi unaweza ukamaliza au wali?
Ugali ni kawaida tu.
Eh?
Ugali kawaida tu.
Kawaida vipi? Robo, nusu, kilo?
Labda tuende kwenye kilo moja hivi.
Kilo moja unamaliza kwa muda mmoja?
Kwa mlo mmoja unaweza kumaliza.
Sisi tunataka tukupeleke sasa hivi tukale sasa kilo moja tuiagize kabisa unga utu. Eh?
Sasa chakula si ndio hivyo utavyokula. Kama unaagiza uniagizie nipikie. Fresh.
Okay. Kitu kingine cha kutushirikisha ambacho hatujakuambia wewe hapo, yani au hatujakuuliza, kama kuna kitu chochote ungeweza kutushirikisha.
Bana, kiukweli mimi napenda nipate support. Isitoshe katika masuala ya michezo, kuna boxing, kuna michezo mbalimbali, kuna michezo ya kushindana. Pia ningependa kuwaonyesha Watanzania kwamba na uwezo. Ningependa nipate support. Ndio hicho kitu ninachokiomba kwa sababu hata hapa nilipo bado sina kazi. Bado na maisha magumu. Lakini kikubwa namshukuru Mungu, uzima, afya nini.
Kweli.
Ama mambo mengine yatakuja tu.
Sawa sawa.
Yes.
Okay.
Kama mtu yote anaweza kaguswa akataka kunisupport ili tufanye kazi, mimi niko tayari.
Mimi napenda kuna kitu napenda nikifahamu kama utapenda kunishirikisha. Ni kwa nini hauna mpenzi hapo Enoch?
Mapenzi bana, sasa hivi Simba wanakuambia mapenzi pesa, mimi hela mimi sina. Kitu kizuri kikupende chenyewe tu. Kama mwanamke labda akupende yeye.
Sasa unahisi mwanamke ataweza kukupenda wewe bila wewe ku?
Sasa sisi sina hela atanipendaje kama sina hela? Ndio maana nakwambia kizuri kikupende yeye.
Hapana bwana. Mimi mbona sina hela na mtu ananipenda bwana. Eh?
Ni ngumu kucheka ila nimefurahi nimecheka.
Ah? Usiseme hivyo bwana.
Anifurahisha. Ndio nakwambia hivi kizuri kikupende chenyewe.
So ukipende.
Sio kipende
Je, kuna kitu chochote ambacho haujawahi kukifanya ila unasema hiki nina uwezo wa kukifanya ila sijawahi kujaribu kukifanya, ila wewe mwenyewe kwa kujiangalia na kujijua wewe mwenyewe unajua kabisa hiki unaweza kukifanya, lakini haujawahi kukifanya?
kuzuia gari.
Kuzuia gari.
Yes.
Hujawahi kuzuia gari,
Sijawahi kuzuia gari.
lakini unaweza ukaizuia.
Ila naweza nikaizuia.
Fresh bwana, sisi tumepata kujua vitu vingi kutoka kwako, labda tu kama kuna addition yoyote, labda nyongeza yoyote.
Mimi kitu nachokiomba, ndugu wapenzi watazamaji, mimi ninachopenda kukiomba nipate support tu. Kwa sababu kama nilivyokuambia awali, mimi sina kazi, nahitaji nipate kazi, nahitaji mtu anisupport ili tuweze kufanya kazi. Kama nilivyokuambia kuna michezo sasa hivi, kuna boxing, kuna michezo hivyo kibao tu. Mimi ningependa mtu kama anaweza katokea kanisupport, pia hilo nitashukuru.
Mpenzi mtazamaji, usisahau kutuwekea komenti yako juu ya mambo anayoyafanya Enoch Superman. Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.